Timu ya Simba hii leo imefanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 6-1 kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa pale katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam na kuifunga timu ya Polisi Tanzania, huku Polisi Tanzania wao wakiambulia goli moja pekee. Sasa nikwambie tu kwamba hii leo nje ya ushindi huo wa goli 6, lakini moja ya mambo ambayo imezungumzwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza kufunga jumla ya magoli 5 kwenye mchezo mmoja. Hakika ni kitu ambacho huenda kimekuwa kwa mara ya kwanza. Kwanza yeye Saido alianza na hat-trick jumla ya magoli 4, kisha akapachika nyavuni jumla ya magoli 5 kwenye mchezo mmoja na amefanikiwa kuondoka na mpira mmoja. Hivyo kama angefunga jumla magoli 6 tungeshuhudia labda sheria inasemaje. Na leo hii Simba wao wamefanikiwa kuondoka na ushindi huo baada ya kuitandika Polisi Tanzania goli hizo 6, na moja kwa moja baada ya ushindi huo Simba sasa wanafikisha jumla ya points ama alama 70 baada ya kucheza michezo yao 29, na moja kwa moja kwa upande wake Saido Ntibazonkiza yuko katika vita kali dhidi ya Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa Yanga, baada ya leo hii kufikisha jumla ya magoli 15. Lakini nikwambie tu kwamba huyu mchezaji yeye Saido Ntibazonkiza, kwa mujibu wa takwimu zilizowekwa na Simba, amekuwa na takwimu mzuri. Kwanza ana jumla ya magoli 15, ana assist 12, huku goal involvement ni 27, akiwa na hat-trick 2. Amejiunga na Simba akiwa ametokea kwenye timu yake ya hapo awali kabla ya kutoka pale Yanga, na hivyo leo hii amefanya makubwa hakika watu ambayo wameyashuhudia kutoka kwenye mguu wa huyo Saido Ntibazonkiza ambayo leo hii amefanya mengi zaidi. Tuandikie vita unaionaje ya mfungaji bora baina ya Saido dhidi ya Fiston Mayele? Tukwambie tu ya kwamba Saido yeye ana jumla ya magoli hayo ambayo nimepata kutajia hapo awali baada ya kufikisha jumla ya magoli 15, huku Mayele yeye ana magoli 16. Je, kiatu cha mfungaji bora kinakwenda kwa nani, ama yule top scorers ni nani wa msimu huu wa ligi kuu kwa upande wako?